Tumejiandaa kama kawaida yetu tunapokutana na hizi timu na timu zingine vile vile, lakini kesho tuna imani kabisa sisi tutakuwa kwanza kuanza kupata ushindi mbele ya Yanga. Lakini sasa nikisema mbinu ile tuliyotaka kuitumia ndio kama nilivyomwambia yule mzungumzaji wa mwanzo, tutakuwa na hapa faida wao, afu sitakuwa hasara kwetu. Kwa hiyo kesho mkija mtaona tu tulichojiandaa kwa ajili ya Yanga. Tumepata goli mbili na sisi tumefungwa mbili, lakini kesho na imani tutapata matokeo mazuri kwa huyu anadaka mishale. Kesho hataiona hata ya kudaka mishale. Na imani kesho tutaanza kupata pointi na magoli mengi zaidi.
Wachezaji tumejiandaa vizuri na mchezaji mmoja mmoja ukimwangalia kisaikolojia yuko vizuri kuikabili Yanga Afrika. Matokeo yanatupa matumaini, hatuondoi katika matumaini. Kwa hiyo washabiki wetu wasikate tamaa na sisi, tunawaalika tu uwanjani waje kwa wingi, kwa sababu timu yao wameiona ikiwa inacheza uwanjani. Tumecheza mechi, tumepata matokeo, na kuna mechi tumecheza tumepoteza, lakini the way tulivyopoteza kila mtu ameona kwamba tumepoteza katika hali ya kimchezo, lakini tulistahiki kupata. Kwa hiyo hicho kinatupa matumaini tunapokwenda kuivaa Yanga katika mchezo wetu wa kesho. Japokuwa ni timu kubwa nzuri, imesajili vizuri, lakini tunaamini kwa morali iliyopo kwa mchezaji mmoja mmoja na uhitaji wa timu, washabiki waje wa kutosha, kesho tuna uwezo wa kushinda mchezo tu kwa asilimia nyingi tu.
Kuna aina ya mfumo ambao mmekuwa mkiutumia kwa maana ya nguvu, na wengine wamekuwa wakilalamika kwamba mnacheza sana mchezo ambao ni mgumu, hasa mnapokutana na hizi timu kubwa. Natamani kusikia neno kutoka kwako ambao umetoka kwenye timu za taasisi. Ni kweli huwa mnacheza tough ama mnacheza hivyo ambavyo watu wanahisi, au hawa wapinzani wenu ambao ni hizi timu kubwa labda zinajilegeza kama wengine wanavyosema, labda wanabebwa bebwa? Ni kipi ambacho nyinyi huwa ni kweli mnakuwa mkikifuata? Ni tough mnajikaza kama ambavyo taasisi hizi zilivyo, au malalamiko haya watu wengine huwa yakoje?
Kubebwa bebwa sijaelewa vizuri. Nini kwanza kabla sijafikisha swali.
Kwa maana ya wanapocheza watu hawataki wakabwe kwa nguvu mashabiki wao.
Kulikuwa na neno lingine zuri zaidi, eh? Yeah, okay. Ambrose, hebu jibu swali la mwanahabari.
Asante sana kwa swali zuri. Unajua ni perception tu za watu na mitazamo yao, lakini mpira cha kwanza kinachohitajika na nguvu zimo. Kwa hiyo matumizi ya nguvu yanahitajika, na automatically ukitumia nguvu unaonekana kama vile umetumia kitu ambacho sio, lakini mbinu, nguvu na ufundi ni vitu ambavyo vinahitajika kwenye uwanja na kwenye michezo. Kwa hiyo ni kawaida, system yetu ni ya jeshi. Kwa hiyo kama utaichukulia kama jeshi, utakachokuwa unakiona utachukulia kijeshi, lakini sisi tunakwenda pale kupambana kwa ajili ya kupata points. Kwa hiyo ufundi utaonekana, nguvu zitaonekana, ni kitu ambacho kinahitajika uwanjani. Bila nguvu huwezi kucheza mpira.